Shule ya msingi Mkoani inapatikana kata ya Kalangalala mjini Geita. Shule hii ina zaidi ya wanafunzi 1900 na vyumba 9 vya madarasa. Kwa mujibu wa mkuu wa shule hii, mahitaji halisi ya vyumba vya madarasa katika shule hii ni 34, hivyo bado kuna upungufu wa majengo takribani 25. Miaka michache iliyopita katika baadhi ya shule nchini, baadhi ya wanafunzi walikuwa wakikaa chini kutokana na uhaba wa madawati, lakini hali ni tofauti kwa sasa, kwani shule nyingi hazina tena upungufu wa madawati. Hata hivyo, ndani ya darasa la tatu katika shule hii ya msingi Mkoani kuna baadhi ya wanafunzi wamekaa chini. Inamlazimu mwalimu Asinta Agostino ambaye ni mwalimu wa somo la hesabu kuweka chini chaki ili kulitolea ufafanuzi.
Wamekaa chini kwa sababu yani madawati yamekuwa mengi ndani ya chumba kimoja. Kwa hiyo mtoto kama amekaa kule nyuma ni vigumu kuona yale maandishi ambayo yuko chini ya ubao. Jamii inatakiwa pia ihusike kwa habari ya watoto wao, labda hata kuchanga pesa kwa ajili ya kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wao pia. Na pia kwa upande wa wadau wa elimu wanatupatia basi pesa sasa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ili wapate vyumba vya kutosha ili wasome darasani. Kama mfano kisheria inatakiwa labda watoto 45 kama sheria haijabadilika. Lakini zamani sisi wakati tunasoma yani chumba kimoja watoto 45. Kwa hiyo watoto 45 ni rahisi mwalimu kuwahendo kuliko watoto 159, inakuwa vigumu.
Ukweli ni kwamba raha ya wanafunzi zaidi ya 150 kujisomea kwenye darasa moja haiwezi kulinganishwa na waipatayo wanafunzi 45 wanaokaa kwenye darasa moja. Mwalimu Msingo Maisa ndiye mkuu wa shule hii, ambapo anasema juhudi za kukabiliana na upungufu wa majengo shuleni kwake zimeanza kuchukuliwa, ambapo tayari wazazi wameridhia kuchangia ujenzi wa madarasa mapya, ambapo kila mtaa kati ya mitaa minne ya kata ya Kalangalala utaanzisha ujenzi wa madarasa mawili. Wakati juhudi hizo zikichukuliwa, ni vyema sasa wadau wengine wa elimu mkoani Geita wakaitazama shule hii ambayo ni miongoni mwa shule za umma mkoani humo ili kusaidia kuondoa changamoto zinazoikabili, ikizingatiwa kwamba mkoa wa Geita una wadau wengi wa elimu wakiwemo wawekezaji wa dhahabu kama vile mgodi wa Geita Gold Mine GGM. Asante kwa kuitazama BMG. Ungana nasi ili uweze kupokea taarifa zetu kila zinapojiri kwa wakati. Bonyeza subscribe uweze kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa George Binagi.